Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 ule mstari wa kwanza, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata uisikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa kapu lako, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo. Nitakabarikiwa kapu lako, chombo chako cha kukandia unga, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Haya ni matokeo ya kula gharama ya kumsikiliza Mungu, si ndio? Lakini pale ambapo watu wataacha kumsikiliza Mungu, nini inatokea? Angalia huo mstari wa 15 hapo hadi wa 20. Ndipo utaelewa kuna laana ya vizazi ambao wengine walifanya maovu alafu watoto wao, haijalishi huko kanisani, wanapata mabaya. Watu wengi walikuwa wanasema, hey, sasa ukiwa ndani ya Kristo si yote yameisha? Kama ameisha, kwa nini unaambatana na hayo mateso? Nikakwambia unaweza ukafa na ukaenda mbinguni na hakuna atakayepinga. Laana kazi yake ni kuleta mapigo, kukuondoa kwenye kusudi. Ukiwa na watoto wadogo ukafa kabla ya wakati, jua wale yatima unaoacha watoto wako yale hawatapata msingi mzuri. Kila wakati watavamiwa na zile roho, kwa kuwa ile mauti imepata nafasi kwenye mji wako, watoto wale naye kwenye vizazi vyao mauti itapata nafasi. Angalia mstari wa 15, twende. Lakini itakapokuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiyaangalie kufanya maagizo yake yote na amri yake ni kuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Angalia mstari wa 20. Bwana atakuletea laana na mashaka. Hii sio kuzimu, ni Mungu mwenyewe. Umekosea huko kuanzia mstari wa 5, ulikuwa unatembea naye vizuri, ukakosea njia, basi angalia, Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi. Anasema kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Yaani kumwacha Mungu, angalia hukumu yake. Maana yake Mungu anaachilia nini anaposema hata upotee na kuangamia kwa wepesi? Ni vifo vya mapema. Ndio maana ukuta kwenye familia fulani watu wanafika miaka 40, 35, 40 ndio wanaanza kunawiri, wanakufa. Lakini kwa watumishi wa kweli, ukimfanyia figisu, ukamfanyia vitu vya ajabu, mara nyingi huwa hawajibu. Lakini baada ya muda mtu atakuja kukuta mapigo ambayo hajui yametoka wapi. Na hata yule mtumishi mwenyewe hata hajui, hajawahi kujibu. Anashangaa. Hata Mungu akija kumwambia na wapiga maadui zako, unakuta yeye anashangaa, mbona mimi sijawaombea mabaya? Unapompiga mtumishi mwenye agano la Mungu, unapigana na Mungu mwenyewe direct, bila wewe kujua, au yeye hata hajui. Anamwambia mzee Abraham hivi, kila atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulaani atalaaniwa. Ni automatically kwa mtumishi aliye na agano la Mungu hapaswi kushindana na mtu, kwa sababu yuko mtetezi wake. Anamwambia Abraham atakaye kulaani. Kwa hiyo kuna watu huwa wanalaani, anafunga na kuomba, anasema huduma fulani tunailaani, huduma fulani hatujaielewa. Badala kumuomba Mungu wanailaani. Na kuambia hivi, kama ni ya Mungu mwenye agano la kweli, sikiliza, baada ya muda huduma zao zile hata kama waliitwa na Mungu zinapukutika, maana walikuwa wanashindana na Mungu moja kwa moja. Na jambo hilo ni hatari sana. Kabla mtu hujafungua kinywa, ni lazima umuulize Mungu. Hata kama ni kwa mwezi, mwambie Mungu, sijaelewa huduma fulani, hivi ni wewe Mungu? Lengo nisije nikahukumu nikahukumiwa. Nataka kujua. Mungu atakuona mwenye hekima kama Yeremia. Kuna watumishi wengi wazuri ambao waliwasaidia watu, wakati mwingine waliwaombea kwa machozi, wakawafungua wale watu.
Baada ya muda wale watu wakawageuka, wakaanza kuwanenea mabaya. Alafu ikasababisha wale watumishi hawavuki, hawafiki kwenye ndoto zao. Wana maono makubwa lakini hawafiki. Waliwaombea watu wa namna hiyo, wengine walikuwa ni maajenti wakubwa wenye nguvu ya kuwapiga kwenye ulimwengu wa roho hao watumishi. Angalia gari ikianguka, huwa watafuti gari ndogo kwenda kuvuta, wanaenda kutafuta magari maalum ya kwenda kunyanyua, si ndio? Agent ni mawakala, na kazi yao wao wanaangalia na wako kwenye mgawanyiko mbalimbali. Ndio maana unaona hata mahospitali maagenti naye wako ambao wanaangalia mtoto kakizaliwa, wao wanajua mtoto huyu amebeba kibali gani, nyota gani, na wako tayari kumnyang'anya hata kabla. Lakini kwa watumishi, Mungu anapomwandaa mtumishi na akamuita, akampa huduma na akajitambua nafasi yake, labda ya kuongoza, natoa mfano, labda ya kuongoza roho za watu, maajenti huwa wanajipanga mapema kuhakikisha wanakwenda kuharibu ule msingi kwenye hiyo huduma mapema kabisa. Na wanapoona wale wameshindwa wenzao, wanatafuta nguvu nyingine, na ile nguvu nyingine wanakuja wengine wenye kiwango cha juu cha ulimwengu wao wa roho, wanamkaribia ile madhabahu ya mchungaji. Sasa watumishi, kwa mfano wachungaji, wanakuwa na moyo wa huruma na upendo mwingi, kwa sababu wanavaa roho ya ubaba, roho ya Mungu. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee. Wana moyo wa kulea, wana moyo wa kupenda. Lakini wasipokuwa na ufahamu wa kupambanua maajenti, huduma nyingi zinauawa. Sasa wanaangalia, wanasema mtumishi huyu nyota yake ni kali, huyu wito wake ni mkali. Angalia, anaonaje? Anaona yule mtumishi anakuwa faida kwa watu wenye shida. Akienda kanisani akimwambia mtu shida inaondoka. Akifanya hivi anamwambia, anamshauri, tatizo linaondoka. Walikuwa na ugomvi, akikaa nao akiwashauri, unaona matatizo yanaondoka, wanarudiana. Wanasema hapana, sisi tunaharibu kuzimu, alafu huyu anakuja kujenga. Wanaanza kumtengenezea figisu. Kwa hiyo watakuja, wakimshindwa wanakuja yule wenye nguvu kubwa. Kama Farao aliua, leo makanisa mangapi, huduma ngapi za watumishi wa Mungu zinauawa? Na mtumishi kwa sababu ana upendo, yeye anafikiri kila mtu anayekuja ibadani anakuja kumtafuta Mungu. Nani amekudanganya? Kaa rohoni ndio utaelewa. Sio kila mtu anayekuja kanisani kwako anamtafuta Mungu wako. Wengine wanatafuta roho yako. Wakikushindwa kwenye msingi, watakungoja saa ya kutoka. Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake ambao baadaye wanaitwa mitume ama thenashara. Wametembea na Yesu, wanashindwa huduma, shetani anawatosa, lakini Yesu alikuwa mlinzi wao. Walikuwa wanafunzi, anawafundisha huku, anapeleka kwenda kuomba pamoja nao, mpaka ikafika wakati wakakua. Mungu anataka kuwapa kazi, na wakati wa Yesu kukaa nao umekuwa umekaribia kuisha. Alafu anaanza kuwafundisha, yeye akiondoka nani atakuja kukava nafasi yake? Akawafundisha kwamba atakuja mtu anaitwa Roho Mtakatifu. Baada ya kuwafundisha, angalia, wakati anawaita kuwapa mamlaka, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya magonjwa. Anaposema anawapa uwezo na mamlaka juu ya, maana yake kuna vitu laana zilikuwa juu yao, mapepo yalikuwa na uwezo juu yao, lakini ikafanywa kama vice versa. Tunaenda sawa? Israeli wanatoka. Wakati wanatoka, Farao yule yule hakutaka wana wa Israeli watoke. Alitaka wao watumwa, maana alifanikiwa kuwapunguza wanaume wengi kwa kifo. Kwa hiyo asilimia kubwa wakabaki wa mama. Lakini Mungu akafanya muujiza, akawa pamoja na wao. Saa wanapotoka, yakatokea mpaka mapigo 10, mapigo 9, Farao hataki kugeuka. Akaleta pigo la mwisho linaitwa mauti. Kwa hiyo kila nyumba ikawa na msiba. Kuanzia Farao mwenyewe na mdogo Farao na nani, wazaliwa wote wa kwanza walikufa. Kwa nini Mungu anafanya hivi? Ili huduma hii Itoke, ijulikane, iende juu, maana mtetezi wa huduma ya watumishi ni Mungu aliyewaita. Ukielewa jambo hilo, iwe ni usiku iwe ni mchana, my friend, madam hujafa, geuka moyo wako, utamtazama yeye aliye hai. Shida watu wanakatishwa tamaa na maajenti. Halafu unapata kamkate ka siku mbili tatu, pastor anajisahau. Unapata washirika 30 40, pastor amerizika, amepata kanyumba na kagari kadogo kakusukuma sukuma, kwisha. Anaona amefika. Umefungua watu 5, 20, 30, umeitwa na huko na huko, ukaona basi, nani kama wewe una jina? Nani kakudanganya? Kuna saa ya kutoka. Kama kuna watu wamekudharau my friend, leo wewe mchungaji unanifuatilia, na wewe ulioko hapa, uwe ni bishop, uwe ni apostle, uwe ni evangelist, uwe ni teacher, uwe ni nabii, uwe ni nani, nataka nikwambie saa ya mageuzi imefika, maana laana zinaondolewa na Mungu aliyekuita. Laana haiondolewi na mafundisho mazuri sana ya Biblia. Kuna watu walichoma Biblia zote moto, wakafikiri Ukristo umeisha. Yesu aliye Roho Mtakatifu akaumbuka ndani ya watakatifu, akaanza kusema nao namna ya kufanya kazi yake. Nenda ukamsikilize Roho Mtakatifu baada ya kutengwa na laana. Hata kama unakaa mapangoni, unakaa vijijini, unakaa porini, msikilize Mungu aliye hai. Mtu mwingine alikuwa amezuiliwa na zile roho akina nani? Isaya nabii. Alipokufa mfalme Uzia, ndipo huduma ya Isaya ikachomoza. Nataka nikwambie, utakapovunjiwa laana, kuna watu waliokuwa wamekuzuia, wametanda kwenye anga, iwe ni wachawi, iwe ni watu wa ukoo wenu, iwe ni watu wabaya, iwe ni watu wa dini ya pembeni. Nataka nikwambie, unapokwenda kuibustiwa juu, kuna wengine watakufa wewe ili upate kutoka na huduma yako. Sema amina kama unanielewa wewe. Kuna watu wamejiapisha, wasema hutatoka, tunakujua umezaliwa hapa. Wameshakufunga, wamefanya uchawi, hawafanyagi mara moja. Ukasome Methali sura ya 4 uone kazi za mashetani na kuzimu. Hawafanyi kukuloga siku moja, wanaimba usiku na mchana, mji huu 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 huu, huduma hii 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 haitaenda, itakuwa maskini, itakuwa laana, tutaona kama atafika. Hey. Unaona wengine wanawasaidia, baada ya muda wanaasi, wanaenda kanisa lingine, na wakienda huko ili apate kibali lazima akuseme vibaya, lazima akuseme vibaya. Wewe unaokisikia unaumia, unaumia, kwani wokovu ni wa kwako. Hata kama wakiondoka wote, simama na Mungu aliyekuita. Na Mungu akitokezea, wewe nenda kakae magotini mwake. Acha nusu siku ya singizi, wewe kaa, maana umetengwa kwa ajili ya kazi hiyo. Mwambie Mungu, niko hapa, ulimponya yule mtu, ninakushukuru Baba, maana sikujua kama ungemponya. Kaa mbele za Mungu, omba mpaka usikie hiyo kitu imeisha. Mbona ngoja mpaka nabii aseme asema Bwana? Sikiliza, kuna nabii ndani yako anaitwa Roho Mtakatifu. Sema amina kama unanielewa. Utumishi ni vita my friend. Maajenti nao wamewekwa pembeni na wanafanya vitu vyao kukamata watu fahamu zao. Nani asiyejua? Yuko Yesu, kimpokea ndani ya moyo wako na ukajazwa na Roho Mtakatifu, yeye anatengeneza brain zako, anatengeneza ufahamu wako, anatengeneza wokovu wako, anatengeneza tabia zako, na kisha anakupa maisha matimilifu. Utapita katikati yao, ndipo ujue neema ya Mungu inavyotembea na watumishi wake. Sema amina kama unanielewa wewe. Saa imefika, kanisa la Kristo halitatukanwa tena. Maajenti waliotamba miaka mingi, saa inafika inakwenda kuwa aibu juu ya maisha yao na vizazi vyao. Ninaona watu ambao wamefungwa nafsi zao, alafu ninaona wako kwenye shimo la uharibifu, na walikaa na watu ambao wanaonekana kama wanawasaidia, watu wazuri, Baadaye wanakuja kuwagundua walikuwa ni maajenti, lakini tayari wameshika nafsi zao. Laana za kichawi, laana za magonjwa, laana zinazoharibu vijana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila aliye na kilio na mahali popote alikofungwa nafsi yake, mahali popote alipochimbiwa shimo, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru watoke kwenye hayo mashimo sasa. Walikonenewa magonjwa, waliponenewa taabu, waliponenewa mateso, waliponenewa mahangaiko, waliponenewa kwamba hawataweza, ninaamuru kutoka sasa wafunguliwe mahali walipo. Hata kama wamewekwa kwenye mapango kwa ajili ya laana, naamuru hiyo laana, laana ya vizazi, laana ya mauti, laana ya mauti. Kuna watu ambao usiku wanaotaga ndoto za mauti na wanawaotea hata ndugu zao ndoto za mauti. Ninataka kusema hiyo ni laana ya mauti inayofuata kizazi chenu. Wewe laana ya mauti. Kuna watu wameenda makanisani na wanamsikiliza Mungu na wamelindwa, lakini kila wakati wanakutana na mambo magumu. Mungu anaambia nimewalinda, lakini laana ya mauti inayotoka upande wa kwao ndio kila wakati inahangana ili kuwaharibu. Kwa hiyo Mungu aliwalinda kila madhabahu mlipokuwa na wale watumishi ambao wanawaongoza, kwa sababu ya lile neno linalotoka kwa watumishi ambalo Mungu aliwapa. Mungu akawalinda, lakini mna laana ya vizazi. Nami naamuru sasa, laana ya vizazi inaleta mateso, inaleta mateso ya faraka, inaleta mateso ya kutokuoa, inaleta mateso ya uchawi, inaleta mateso ya kuiba, roho ya kuiba, laana ya vizazi, laana ya mauti, laana ya kukataliwa, ukataliwa na baraka, ukataliwa na kazi, ukataliwa na uchumi, laana. Kuna mtu anatapika, hiyo ni laana inatoka, laana ya vizazi ulionenewa tangu kuzaliwa, laana ya kizazi. Come out. Kila aliyefungwa na laana na matokeo yake, unaona kwa watoto wako, unaona kwa watoto wako, unaona kwenye miguu yako, unaona kwenye tumbo lako, laana. Kuna ishara zinafanyika kwenye tumbo, zinafanyika kwenye mifupa, kwenye kizazi, kwenye kizazi. Fibroid, fibroid, come out. Ninaona watu wanatoka kwenye mashimo. Bwana anaambia hizi ni nafsi zilizokamatwa, wameificha nafsi yako kwenye mlango wa kuzimu, nami naamuru huo mlango wa kuzimu, achilia nafsi. Ninasikia shetani anasema huyu alikuwa ni mtoto wetu. Nasema shetani, huna mamlaka juu ya mtu huyu, achilia huyo mwanadamu, achilia njia zake, come out. Ninaona roho za kiganga zinasema huyu alikuwa wa kwetu, na mimi namwambia ni damu ya Yesu Kristo imemnunua mtu huyu. Inafuta hatia, hatia ya laana, hatia ya magonjwa, hatia ya mauti, inafuta damu ya Yesu. Bwana ameshuka mahali hapa. Kataa kila kifungo ambao unajua kilikuzuia miaka mingi, kimekuzuia na kupewa tafsiri mbaya. Kataa kutafsiriwa vibaya. Watu wameachiliwa tafsiri mbaya, wanakutafsiri vibaya, wamekunena vibaya, lakini wewe hauko hivyo kwa jina la Yesu. Wengine walinenewa laana kwenye huduma, nasema hiyo huduma haitasimama. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, hiyo huduma inaenda juu, hiyo huduma inatoka. Hamtaikalia tena, hamtaizuia tena, hamtazuia wale watu, hamtazuia jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu anakutenga na hizo roho. Chochote unachoumwa wewe unashika kwenye tumbo, sema tu Jesus, Jesus. Iwe ni uvimbe, sema tu Jesus. Iwe ni kansa, sema tu Jesus, Jesus. Maana kwa jina la Yesu kila goti linapigwa. Come out. Bwana anaambia anawatoa kwenye mashimo, mashimo ya uharibifu, mashimo ya laana, mashimo walionenewa, wanenewa usiku na mchana. Heshima yako ikaondoka, watu wanatembea hawana heshima. Katika Jina la Yesu narudisha hiyo heshima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Narudisha hiyo nyota, narudisha hicho kibali, narudisha hiyo njia, narudisha hizo baraka kwa jina la Yesu. Asante maana unatoa watu wako kwenye mashimo. Ugonjwa wa kisukari unaondoka, ugonjwa wa degedege unaondoka, ugonjwa wa kifafa unaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Laana ya kila aina inaondoka, vizuizi vya kila namna uliowekewa vinaondoka, beria za kila namna zinaondoka. Baba, asante. Wewe uliopewa sumu inadhoofisha mwili na mwili wako unapata shida, saa ingine umekaa kama umekakamaa. Roho ya sumu ni roho ya mauti. Roho ya sumu, ninakuamuru mahali uliko, roho ya sumu, mtu huyo hata kufa ataishi, atamtumikia Mungu aliye hai. Roho ya sumu, toka ndani ya tumbo hili. Kuna mtu ameteswa na roho ya ukahaba, hata kama hafanyi dhambi waziwazi, lakini anafuatiliwa na hiyo roho ya ukahaba. Majini mahaba yanamfuata, na wewe unayakataa. Kila baada ya muda mfupi unaona hiyo hali inatokea, na ikitokea inavuruga ulimwengu wako wa roho. Paka unaomba sana, omba Mungu nisaidie, ndio narudi vizuri. Ni roho za majini, kazi yao wanazuiaga ufalme wa Mungu usiingie ndani yako. Sawa sawa na kitabu cha Hosea sura ile ya 5 ule mstari wa 4, anasema roho ya uzinzi imo ndani yao, ndio maana hawamjui Mungu. Shika kiuno chako ama kizazi chako. Kuna watu ambao wameteswa muda mrefu, Mungu ananiambia nataka kuwafungua na hawa, niwatoe kwenye hili shimo. Wewe majini mahaba, mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio hekalu la mahaba. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninakuamuru jini mahaba, unajifunua kwenye ndoto usiku wa manane, unajifunua kwa ndoto, alafu unamfunga binti huyu, unamfunga mama huyu, unafunga kizazi hichi. Ninakuamuru jini mahaba, come out. Lengo lake ni kukuaibisha. Hiyo aibu anaifuta Mungu leo. Jini mahaba linazuia uzao wako, maana linajua unakwenda kuzaa watumishi wenye vipawa, wenye nguvu ya Mungu katika kizazi cha sasa. Wamewahi, wanazuia. Come out. Kemea jini mahaba. Usiogope, ni vita vya kiroho. Mungu anaondoa hiyo laana. Wengine wamefungiwa uzao wao na hilo jini linajifunuaga kama mwanaume, linafunua kama mwanamke. Jini mahaba, come out. Ni saa yako na Mungu. Mungu amekupenda upeo. Mungu anaona thamani yako. Mungu ameona heshima yako. Anakufungua na laana ya jini mahaba. Ndio maana umekuwa mtu wa hasira. Ukikaa unakuwa mtu wa hasira. Na saa ingine watu wa namna hiyo hata wakiolewa wanabadilisha maneno. Ni watu wa kubadilisha maneno. Jini mahaba, come out. Mungu anaposema nitabariki uzao wa tumbo lako, anaangalia kitu gani anaweza kuachilia, watumishi gani wazaliwa kwa wakati gani. Jini mahaba anawahi kwenye ndoa, anawahi kwenye ulimwengu wao wa roho, anazuilia. Nasema kila kifungo, kila kizuizi ninakiamuru kivunjike, kikuachilie. Come out. Na ile hali ya kuumwa na tumbo inaisha, maana Mungu ameondoa ufalme wa majini mahaba, inaondoka. Kiuno chako hutapata shida tena. Wewe uliokosa mimba muda mrefu unakwenda kupata mimba, maana ufalme wa jini mahaba uliozuilia unakwenda kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi kabisa.